Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika video hii utaweza kupata habari kedekede kuhusiana na mwendelezo wa kesi inayowakabili viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale jijini Dar es Salaam katika mahakama ya mkazi Hakimu Kisutu. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno lenye rangi nyekundu. Basi ukigusa neno hilo utakuwa umeweza kusubscribe. Lakini pia pembeni yake kuna alama ya kengele, basi ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ukifanya hivyo utaweza kuona habari inayofuata baada ya hii ambayo ikihusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, nianze kukujuza kilichotokea mahakamani siku ya leo. Basi iko hivi. Leo wakili kwa upande wa Chadema ni wakili kama unavyoweza kumuona katika picha hii, anaitwa ndugu Maria. Basi leo Maria ameanza kesi akaanza kwa kuuliza swali kwamba ulipojiunga na jeshi la polisi ulikuwa na miaka mingapi? Shahidi ambaye ni askari polisi ambaye ni SSP Ngichi akajibu alianza jeshi la polisi akiwa na miaka 28. Maria akamuuliza, kwa mujibu wa PGO ni sahihi kwamba mtu akiwa na miaka 28 haruhusiwi kujiunga na jeshi la polisi? Ngichi akasema inategemea na elimu yake. Maria akaendelea kuuliza kwamba kesi unayoitolea ushahidi inahusiana na masuala ya uchaguzi. Nyie kama wadau mlipewa elimu ya usimamizi wa uchaguzi? Ngichi akajibu, natolea ushahidi kesi ya maandamano na sio mambo ya uchaguzi. Maria akaendelea kuuliza kwamba lakini hayo maandamano si yanatokana na uchaguzi? Ngichi akajibu ndiyo. Maria akaendelea kuuliza kwamba ulipewa ratiba ya mikutano ya vyama vya siasa? Ngichi akajibu ndiyo. Maria akamuuliza nani alikupatia ratiba hiyo? Ngichi akasema RPC wa Kinondoni. Maria akasema kwamba, akauliza tena yeye alipewa na nani? Huyo RPC Kinondoni alipewa na nani? Basi Ngichi akajibu alipewa na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni. Baada ya kujibu swali hilo, Maria akaendelea kusema kwamba kifungu cha 51 sura namba 5 cha sheria ya uchaguzi kinamtaka mkuu wa wilaya ndiye awape polisi nakala ya ratiba za kampeni. Kwa kifungu hiki huoni kwamba mmevunja sheria? Ngichi akakaa kimya. Maria akaendelea kusema kwamba vituo vya kupigia kura vilikuwa vingapi? Ngichi akajibu sikumbuki idadi yake. Maria akauliza kwamba RCO unasimamiaje uchaguzi ambao hujui hata idadi ya vituo? Ngichi akasema vilikuwa zaidi ya 50. Maria akauliza unafahamu mawakala lazima wale kiapo? Askari akajibu ndiyo. Maria akaendelea kusema kwamba unafahamu kila mgombea anaweka utaratibu na mkurugenzi wa namna ya mawakala wake kuapa? Ngichi akakubali ndiyo. Wakili wa Chadema akauliza kwamba kwa hiyo mlifanya makosa kuvuruga mawakala wa Chadema kwenda kuapa? Ngichi akasema walifanya maandamano. Maria akamuuliza ulijuaje ni maandamano? Ngichi akasema walivuka barabara. Walivuka barabara. Maria akasema kwamba kama walivuka barabara ulijuaje kama walikuwa wanafanya kampeni za nyumba kwa nyumba? Ngichi akasema hazifanyiki barabarani. Maria akaendelea kumuuliza kwamba huwa zinafanyikia wapi? Ngichi akajibu kampeni za nyumba kwa nyumba huwa zinafanyikia nyumbani. Maria akamuuliza ili ufike nyumbani unatakiwa upite wapi? Ngichi akasema ili ufike nyumbani unatakiwa upitie barabarani. Maria akaendelea kuuliza kwamba kwa hiyo unakubali walikuwa wanavuka barabara ili wakafanye kampeni za nyumba kwa nyumba? Ngichi akasema waliandamana. Akauliza kwa nini? Akasema kwa sababu walikuwa na viongozi wao. Maria akamwambia wataje.
Basi Ngichi akamtaja Heche, Matiko, Msigwa na kumalizia kwamba na wengine. Mali akamuuliza, unajua sifa za mtu kuwa wakala? Ngichi akasema hapana. Mali akauliza, unajua kuwa Heche, Matiko na Msigwa walikuwa mawakala? Ngichi akasema sifahamu. Basi ndugu mtazamaji wangu, baada ya habari hii na kuwekea habari kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuja na habari njema hivi leo asubuhi. Asante.